Happy New Year of Prosperity 2024. Karibu nikupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu kwamba mwaka huu wa mwaka 2024 utakuwa wa fanaka pamoja na wa furaha kwako. Nikope lako sikio tuweze kusonga mbele. Mtazamaji wangu, ama kweli asante ya punda ni mateke. Unaweza ukamsaidia mtu siku ya leo, alafu kesho akaja akakugeukia, aanze kukuwinda wewe yule ambaye uliweza kumsaidia, akavuka daraja moja kuelekea daraja nyingine. Narejelea nini? Serikali ya Kenya Kwanza imeanzisha mchakato upande wa Mlima Kenya kuweza kuwatafuta vijana ambao serikali hii imeweza kusema kwamba wanahusika na kundi la Mungiki. Kipindi cha kampeni za mwaka 2022 hatukukuwa na Mungiki upande wa Mlima Kenya. Walikuwa wanasema kwamba vijana wote ni vijana, vijana wanahitajika kuweza kupewa kazi ili wasije wakajihusisha kwenye mambo ambayo hayataleta faida kwenye jamii. Baada ya wale vijana kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kusaidia serikali ya Kenya Kwanza kuvuka daraja moja hadi daraja lingine, kupewa kura kutoka upande wa Mlima Kenya, na hawa vijana wakaweza kuingia uongozini. Vijana wameweza kusubiri kuweza kupewa ajira ambazo serikali iliweza kuwaambia, hawajaweza kupewa. Imefika kiwango ambapo vijana hawa wameweza kuhama kisiasa, wametoka mrengo wa Kenya Kwanza wameingia mrengo wa Azimio pamoja na muungano wake Bwana Maina Njenga. Serikali hii sasa hivi imeanza kusema kwamba vijana hawa sasa ni wa Mungiki, lakini kile kipindi cha kampeni vijana hawa hawakukuwa wa Mungiki, walikuwa ni vijana wa Kenya ambao hawakukuwa na kazi, lakini kipindi cha kampeni waliweza kuambia kwamba watawapea kazi. Imefika wameweza kushinda uchaguzi wa urais, wamewasahau na sasa hivi wameanza kuwaita vijana wa Mungiki. Ama kweli asante ya punda ni mateke.
We are here to speak about the situation in Nyeri, on how innocent Kikuyu youth have been harassed and subsequently arrested by the state. It bothers me that a Kikuyu leader is using state machinery to criminalize the same people who supported him during the 2022 general election. By labeling our innocent youth as members of Mungiki, Mr. Rigathi is not only setting up against the notorious police brutality, but he is also setting up the entire community to extinction. When did the jobless, the hopeless, and the disgruntled hustlers became Mungiki? Kweli asanti ya punda ni mateke. Let the regime of the day stop and desist from criminalizing innocent Kikuyu youth and embark on addressing the underlying problems of the skyrocketing cost of living. The arrested youth are just victims of circumstances. They are victims of unfulfilled and broken promises by the KK administration. They are hustlers who have been entangled by the highest high cost of living. Reduce the cost of living. Stop criminalizing Kikuyu youth. Do the honorable thing to reduce the cost of living. On the alleged meeting that was alleged to take place At Nyeri Kabiruini Stadium. We categorically state that there was no such a meeting that had been called or scheduled to take place, as no notice had been issued to the effects either to the members of the public or to the police. The innocent youth who have been arrested are just going about their usual businesses in preparation for their New Year celebration. We urge the police or those who have arrested the innocent youth to release them immediately. We also remind the state that every Kenyan has a guaranteed freedom of association and the inalienable rights to the liberty, and that must be respected at all times. And if the government of the day has suspended these rights and the fundamental freedoms, the citizen should be informed. Finally, if the arrested youth will not be released on bail, bound by the police pending their arraignment in court, we urge the state to observe the 24-hour rule.
Umeweza kusikiliza kila kitu jinsi ambavyo Maina Njenga ameweza kujitokeza na kuweza kutuma ujumbe kuelekea kwa serikali kwamba waache kuwabandika vijana wa Mlima Kenya majina eti kwamba wao ni vijana wa Mungiki. Vilevile amewapea masaa 24 wale ambao waliweza kukamatwa wafikishwe aidha mahakamani ama waachiliwe huru, wafikishwe mahakamani wasomewe makosa yao. Na unajua mtazamaji wangu, nashangaa katiba ya Kenya iko na kipengele ambacho kinasema kwamba every Kenyan has a right for association. So wale vijana walikuwa wanaingia kwenye mkutano wa Maina Njenga ambao ungeweza kuandaliwa, lakini Maina Njenga yeye mwenyewe ameweza kutuambia kwamba hawakukuwa hata waandae mkutano kwa sababu hawakukuwa wametoa police notice ama mkutano notice kwamba watakuja kuandaa mkutano. Na nielewa, serikali ikaweza kuwakamata vijana, wakaanza kujijazia huu Maina Njenga ataandaa hili, wakaanza kuwakamata. So amewapea masaa 24 waweze kuachilia wale vijana ambao waliweza kukamatwa. Ni ishara kwamba Maina Njenga is taking over Mount Kenya. Ya, mtu huwezi ukapigwa vita bure kama hauna umuhimu fulani. Ni ishara kwamba Maina Njenga yuko na umuhimu fulani, na ule umuhimu umeweza kuwabiku, umeweza kuwashinda viongozi wa Kenya Kwanza. Maybe wanajaribu kumtishia Maina Njenga aweze kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza, lakini Maina Njenga inaonekana kwamba amekaza kamba. Nataka niweze kukuambia yale ambayo nimeweza kujifunza kutoka kwa hii sakata ambayo inaendelea upande wa Mlima Kenya. Lakini kabla ya hapo, tafadhali chukua sekunde 1 2 3, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Bila shaka ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia kutoka hapa. Ni ishara kwamba Maina Njenga sasa hivi ndiye kigogo wa Mlima Kenya. Martha Karua ndio huyu anatembea upande wa Mlima Kenya, anaandaa mkutano wake, lakini serikali haitumi maafisa wa polisi. Maina Njenga inaonekana kwamba yeye ndio tishio katika serikali ya Kenya Kwanza. Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kujifunza kutokana na hii hatua ya serikali kuweza kutuma maafisa wa polisi kuhangaisha vijana, kuhangaisha mkutano wa Maina Njenga ambao maybe ungeweza kuandaliwa, ni kwamba serikali hii sasa hivi imeanza kuita hustlers ambao waliweza kupigia William Samoei Arap Ruto kura kwamba ni vijana wa Mungiki. I think umeweza kusikia Maina Njenga akituambia kwamba asante ya punda ni mateke. Vijana ambao waliweza kujikusanya kwa pamoja wakaweza kumuunga William Samoei Arap Ruto mkono, wakaweza kumpitisha mchujo akaingia kwenye kiti cha urais. Na ukiweza kuangalia kura nyingi kabisa hapa nchini ziliweza kutoka upande wa Mlima Kenya, zilitoka upande wa Mlima Kenya.
Na vijana wengi kutoka upande wa Mlima Kenya ndio waliweza kumpigia kura in the name kwamba watakuja kupewa ajira, gharama ya mafuta itakuja kuteremka ili wale ambao wanaendesha bodaboda waweze kufanya biashara zao bila matatizo yoyote. Lakini matunda yake ni gani? Asante yake ni gani baada ya kuweza kumuunga mkono? Ni kukamatwa na kuweza kuwekwa ndani ya korokoro, kwa sababu vijana wale tayari washafunguka akili, hawataweza kutaka kubebewa akili tena 2027, kwa sababu 2022 walibebewa akili eti kwamba wao ni hustlers, watakuja kupewa ajira, ajira ambazo hawajaweza kupewa. So wale vijana ambao waliweza kupigia William Ruto kura sasa hivi wameweza kubatizwa jina kwamba wao ni vijana wa Mungiki. Na tunaelewa kwamba kipindi ambapo umeweza kuitwa kijana wa Mungiki, serikali inamaanisha nini? I think tuliweza kumsikiliza Rigathi Gachagua kipindi kimoja akisema kwamba maafisa wa polisi watatumia nguvu kwa wale vijana ambao wanakisiwa kwamba ni wa Mungiki. Lakini Maina Njenga yeye mwenyewe ameweza kutuambia kwamba there is no anything like Mungiki gang. Mungiki iliweza kukufa kitambo. So ni serikali inataka kutumia jina la Mungiki kuweza kuwahangaisha vijana ambao wamekwisha chanuka, ambao hawataki kubebewa akili na serikali ambayo iko mamlakani. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo ni, ama hilo ndilo funzo la kwanza ambalo limeweza kujifunza kutoka hii sakata ambayo inaendelea upande wa Mlima Kenya, kwamba serikali imegeuka na kuweza kuhangaisha wale vijana ambao waliweza kuwapigia kura kwa kuweza kuwaita wao ni Mungiki, na tunaelewa kijana ambaye anaitwa Mungiki serikali inamaanisha nini? Aidha iwe kamate, iwafunge jela ama iwaue. Na nielewa hiyo ndio sababu ama ndilo funzo la kwanza. Funzo la pili ambalo nimeweza kujipata ama nimeweza kujifunza kutoka kwa hii sakata ambayo inaendelea kutoka upande wa Mlima Kenya ni kwamba cost of living imeweza kufanya vijana wengi kuchanuka akili. Cost of living, high cost of living imeweza kufanya vijana wengi kutoka Mlima Kenya kuweza kuamua kwamba hatutaki serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka kwamba kipindi cha kampeni William Ruto alikuwa anatembelea kitu kama hustler narrative, akakuja akasema kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni watoto wa madynasty, yani walikuwa na godfathers ambao waliweza kuwakuza kisiasa. Kwa hivyo alikuwa anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walikuwa wanaongeza gharama ya maisha. Wao hawasikii ama hawaoni umuhimu wa gharama ya maisha. Mkenya wa kawaida ndiye anaona ugumu wa gharama ya maisha. Kwa hivyo Wakenya wakaweza kuwapigia kura in the name it kwamba watakuja kupunguza gharama ya maisha. Lakini hiyo gharama ya maisha haijaweza kupunguzwa. Haijaweza kupunguzwa. Na baada ya hiyo gharama kutopunguzwa, vijana wameamua kwamba hapana, lazima tusimamishe masikio tuone yule kiongozi ambaye atakuja kutusaidia, kwa sababu wamegundua kwamba Rigathi Gachagua hawezi akawasaidia kamwe. Rigathi Gachagua as long as yeye ameshiba, mfuko wake umeweza kujaa hela, hataki kujua kwamba kuna Mkenya wa kawaida kule chini analala njaa kutokana na high cost of living. Unanielewa? As long as Rigathi Gachagua ameshiba, hataki kujua kwamba kuna Mkenya ambaye analala njaa. So mambo na cost of living ndiyo yameweza kufanya watu kutoka Mlima Kenya kuweza kusema kwamba yatoshe, hii serikali ya Kenya Kwanza hatuitaki. Na nadhani kwamba sasa hivi ifikapo 2027 wataweza kufanya nini? Wataweza kupiga kura mahala ambapo watakuja kupewa faida tele, sio kupewa ahadi za uongo, sio kuweza kukamatwa kipindi ambapo wanakosoa serikali. Na nimekueleza vijana wengi ndio waliweza kupigia serikali kura, na serikali imeweza kuona vijana hao wamehama. Sasa inataka kutumia excuse eti kwamba wale ambao wameweza kuhama kutoka mrengo wa Kenya Kwanza ni Mungiki. Na funzo la tatu na la mwisho ambalo nimeweza kujifunza kutoka kwa hizi siasa ambazo zinaendelea upande wa Mlima Kenya na kote nchini ni kwamba serikali hii ya Kenya Kwanza imeweza kuturudisha enzi zile za kale Enzi zile za kitambo za dictatorship, ambapo iwapo ungeonekana ukipingana na serikali ungekamatwa. Iwapo ungeonekana unapingana na serikali unabandikiziwa kwamba unauza bangi, unabandikiziwa kwamba unauza madawa ya kulevya. Jinsi ambavyo umeweza kusikia Maina Njenga akisema kwamba vijana wengi kutoka Mlima Kenya wameweza kubandikiziwa majina eti kwamba wanauza bangi, wanauza madawa ya kulevya, wako na silaha hatari. Hii ni baada ya wale vijana kuweza kuamua kwamba hatuwezi tukajihusisha na hii serikali. Hiyo ndio inaitwa dictatorship. Unakuta kwamba mtu amekataa kukuunga mkono, sasa kwa sababu wewe ndio uko mamlakani, unatumia dictatorship kuweza kumhangaisha yule ambaye amekataa kukuunga mkono. So kwa sababu William Ruto, Rigathi Gachagua ndio wako kwenye mamlaka, wanatumia maafisa wa polisi, wanatumia vyombo vya dola, wanatumia kitu ambacho kinaitwa state machinery kuweza kuhangaisha hawa vijana ambao wamekataa serikali ya Kenya Kwanza, ambao wameweza kuchanuka. Jinsi ambavyo umesikia Maina Njenga akitueleza, vijana wengi wamegundua kwamba serikali hii haina faida, imepotea mwelekeo, na ndio maana wameamua wao wenyewe kuweza kutumia state machinery kuweza kuangaiza vijana hawa. Siasa za Mlima Kenya, Mount Kenya Kingship, ndizo zimeweza kufanya mambo kama haya kuweza kutokea, vijana kuangaishwa, vijana kukimbizwa, vijana wengine kukamatwa in the name it kwamba wao ni Mungiki. So kuna watu ambao wanapigania kuweza kuwa wasemaji wa Mlima Kenya. Mtu kama Gachagua amegundua kwamba ground haimutaki kwa sababu si mtu ambaye anakumbuka yale maneno ambayo waliweza kuyasema kipindi cha kampeni, si mtu ambaye anaweza akakeep ahadi ambayo wameweza kuambia Wakenya. Na that's why vijana hawa wamesema kwamba hatutakuwa mahala ambapo tunadanganywa hii leo na kesho serikali inafanya hivi kinyume. Ukiweza kuangalia mahala kama Mlima Kenya, serikali imeleta taxes ambazo zimeweza kuua biashara. Kipindi ambapo biashara zile zimeweza kukufa, si wenye biashara wanafunga biashara, wanabaki jobless, hawana ajira. Wakianza kupingana na serikali unakamatwa. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Wazo lako ni lipi? Kati ya Rigathi Gachagua na Maina Njenga, nani atakuja kukua msemaji wa Mlima Kenya? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Tafadhali piga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Sijali, homa inanikaba bwana, imeweza kuharibu sauti yangu, lakini tunachapa kazi, tunaelimishana, tunapashana yale ambayo yanaendelea katika taifa lako tukufu la Kenya.